Ameniweka kwa kitanda. Ile time alikuwa anataka sasa kuninini, hadi ashanitoa nguo, anataka sasa kuniingia, kukakuja jirani. Hata si jirani, tuseme tu ni beshte juu alikuwa amekuja kumwomba tobacco. Kuja kumwomba tobacco, akakuta mlango imefungwa, akamuuliza mzee, kwa nini umefunga mlango na ufungangi mlango hizo siku zingine?
So guys, welcome back kwa Kenyan PY. It's another episode. Tuko na one of the greatest visitor. Unaitwa nani?
Naitwa Tabitha Mutheu, niko na miaka 26, ni mzaliwa wa Naivasha. Yeah, of which sijui kama ni kuzaliwa Naivasha ama ni kuletwa.
Okay, so Tabitha, welcome. Tunataka kusikia your life story.
Asante. Okay.
Yeah.
Mimi ni first born. Nimezaliwa kwa familia ya watoto wenye najua ni tuko watatu. Yeah. Nilizaliwa after 2 weeks, madhe akahepa. Akaniacha kwa mamake. So vile aliniacha kwa mamake, shosho akanilea up until nikafika 5 years. Nilipofika 5 years, shosho unfortunately akapass. Vile alipass, mama, sasa my mom akasikia story, aliambiliwa tu huko mamake amekufa, so akakuja kuzika mamake. Vile alikuja tukazika mamake, na kwa ile time alikuja kuzika mamake, akakuja na watoto wawili, kijana na msichana. But huyo msichana tuko tumeachana na mbali mimi na yeye, alafu kulikuwa na kijana sasa ndo kadogo kalikuwa kananyonya. Kalikuwa around 1 year na miezi hapo. Yeah. Sasa tumefanya mazishi imeisha, tumezika shosho, tukakaa after one week. After one week mama akakuja akaniambia, Tabe, angalia hawa watoto, naenda kwa duka, naenda kuletea mtoto maziwa nakuja. Mamangu alienda akiendanga, hakurudi. Akaniachia wale watoto wawili na sasa tunakaa kwa Guka. So shosho vile alikufa tulibaki na Guka na siblings wa madhe wawili, kijana na msichana. But huyu kijana sasa ndio tulikuwa hakuwa mkubwa sana kwangu, but huyo sasa ndiye alikuwa last born wao. Sasa tulinini vile mama alipotea hivyo akaenda hakuwahi rudi, so mimi nikabaki ndo nalea wale watoto. Nalea huyo brother yangu na huyo sister yangu. Tukakaa siku moja sister yangu akagonjeka, aligonjekanga pneumonia. So kwa ile process naambia Guka aje, Guka si tupeleke sister nini hosi usiku. Akakataa. Ati wewe lala na hata usinisumbue. Sasa unajua niko mdogo naogopa utaambia Guka na obvious amezoea kuwachapa. Sasa mimi naogopa, tukalala. Sasa ile harakati tumelala asubuhi, ai sister yangu aamuki, unamwamsha aamuki. Kumbe sister yangu alishapass usiku. Na like ile mi kitu nilishtukanga juu sijaiona mtu amekufa. Okay, shosho alikufanga but nilikuwa nasikia tu kukufa anaenda hata wahi rudi. Sasa nilikuja kulala na maiti usiku mzima mpaka asubuhi. Tukafanya mazishi. After hivyo sister, sasa tukafanya mazishi tukamzika, but kenye mi uniuma ni ile tulizika sistangu, mamangu mwenyewe hakuwa kuzika mtoto wake. Hakukuja kuzika mtoto wake. Na nilienda kuzika sistangu like niko mguu tupu. Nilienda kumzika bila hadi viatu, nguo yenye nimevaa, yenye nilikuwa nimevaa imeraruka juu hadi hakuna mtu wa kuwabaia manguo nini, unaona?
Hakuna mtu ana take care of nyinyi kabisa.
Hakuna mtu ana take care kabisa, hakuna mwenye anajali, ni nyinyi tu hivyo. Sasa mi tuka nini, after tumemaliza kuzika sistangu, sasa nimebaki na ka brother kangu. Sina mimi sasa bado still niko mdogo, 7 up hivyo, 7 years. Sasa tuka hapo hivyo, kwa hiyo nikiwa hivyo tu hiyo at that young age nilikuwa na tumwa kuokota kuni na gunia. Nikaa nakwambia toka ndio okote kuni, ushajua kuosha vyombo, ushajua kwenda soko, vile unatumangwa uende soko. Sasa mimi nilikuwa naendanga soko naenda kuokota mandizi. Unaona sasa ile machokosho kubwa wa siku nini, unakaa hapo hivyo, uko mdogo, sasa inabidi tu umekaa kando zile manini tupo kwa soko.
Zile ma waste.
Mauchafu.
Mamaembe, mandizi. Sasa we utakaa kando juu wale machokora waende waokote. Huwezi enda hapo juu utapigwa, we ni mdogo. Sasa mimi nilikuwa naenda nakaa tu nangojea wakimaliza ndo mimi naenda naokota hizo zingine zimebaki, sitaki kujua kama zimeharibika, then nakuja nazo home tunakula na bro yangu. Juu since morning huyo mtoto ashinde njaa mpaka jioni tukule supper. Tuko nakulanga once a day, na hiyo ni supper. Chakula zenye zinabaki wale watoto ndo wanabeba kwenda nazo shule, wale wa Guka chai asubuhi wanakunywa, unaekewa nusu hivyo. Sasa naona daily nilikuwa naendanga naokota kuni narudi hivyo. Sasa ikafika mahali like hadi nilikuwa naenda, kuna kampuni ilikuwa inapikanga keki. Hizo keki bado utaenda kuokota, but still ujue kuna wenyeji wale machokoshi wakubwa.
So unangoja mpaka wakimaliza kuokota.
Wakimaliza kawaida unaokota hizo keki unakuja na pia bro yangu na maji tunakula. Juu hatuna otherwise, mimi ndo nitatake care of my brother juu hakuna mwenye anamjali. Hata guka yetu mwenyewe hataki kujua. Sasa shida ilikuja after nimefika 8 years. Nilipofika 8 years, guka akaona huyu msichana sasa amekuwa kuwa. Akaanza kuniambia, kwanza unajua umetajwa bibi yangu, wewe ni bibi yangu. Guka akawa kazi yake ni kunishikashika. Unaona? Ile ananishika, ananitoa manguo, ananiingiza vidole. Ile hadi nikimwambia guka, he, mimi naumia. Hataki kusikia. Na saizi hiyo kidole anakushika nayo, ameweka tobacco. Anaingiza tu like ile naumia hadi nalia, hataki kusikia. Anasema mimi nataka nikufunze. Mimi siwezi kulea, nikulelee wanaume. Unaona? Haiwezi nilea ati nikuwe mkubwa nilee nini na wanaume.
So ana take advantage.
Yeah. Nilikuwa hadi nikienda kucheza nikirudi ananichapa. Ananichapa. Hadi like mimi sikupata hiyo chance ati ya kucheza kama watoto wengine. So guka akaendeleanga hivyo. So ika happen one day alikuwa anataka kulala na mimi. Hadi alifunganga mlango, akanirusha kwa kitanda. Akaniambia nilale, nikatoa manguo nimelala. Like alifunga tu mlango. Alafu nyumba yetu ilikuwa place watu wanapita kwa barabara. So unaona watu wanapita wanaona. Wakipita sasa kwa barabara watu wa kampuni wanapitanga tu hapo. Ika happen guka ameniweka kwa kitanda ile time alikuwa anataka sasa kuninini. Hadi ashanitoa nguo anataka sasa kuniingia. Kukakuja jirani. Hata si jirani, tuseme tu ni beshte juu alikuwa amekuja kumuomba tobacco. Kuja kumuomba tobacco, akakuta mlango imefungwa, akamuuliza mzee, kwa nini umefunga mlango na ufungangi mlango hizo siku zingine? Kwani nini inaendelea? Akasema hakuna, unataka aje? Akamwambia nilikuwa nataka unipatie kiraiko hiyo tobacco sasa. Guka akasema sawa, akafungua. So kwa ile process juu alikuwa ananiambia nikipiga nduru ananiua juu alikuwa na njora. Unajua njora ya
Njora ni panga
hii panga inakuanga na pieces.
mbili, inakata pande zote mbili.
Inakata pande zote. Ukinini na kuua. Sasa niko mdogo naogopa kifo. Juu gukangu hadi like, we imagine tu mimi niko mdogo, niko 8 years. Nimeona uchi wa guka yangu, nimemshikashika ile kunini, namshika ananiambia nimshike na nguvu nifanye fanye hivi, ile kukaa kunyonga hadi anamwaga. Nimefanyia hivyo guka yangu na si mara moja ama mbili. Alikuwa ananiningi tu hivyo, akijisikia ananiita, namfanyia hivyo. Sasa tukakaa like ika happen sasa ule mzee amekuja amenisave. Alikuja akauliza aje guka, na huyu mtoto ametoa nguo kwa nini? Wakaanza kuargue hapo. Guka akasema huyu hadi ni nguo alikuwa anabadilisha. Akaniambia vaa nguo haraka na utoke. Nikavaa nguo na nikatoa nikatoka. Nikaenda nikakaa hapo nje. Akaniambia hebu kwanza uchukue gunia uende kuni, juu ya kukua kuni, alafu na ukuje na mboga juu kulikuwa kuna mea kitambo, like kulikuwa kuna meanga mboga kwa barabara, kando ya barabara hizi materere.
Eh.
So mimi nenda nikikota kuni, niko na gunia na ninachuna mboga kuja nazo. Nitakuja na hadi nioshe vyombo, watoto wake wamekuja, hawafanyi kitu. Mimi ndo nilikuwa kama house help huko, ni kila kitu ni mimi. Tukakaa hivyo tukisonga na maisha, kasichana kakakujanga, kuna huyu dem alikujanga akakuwa kama wife sasa wa guka, but alikuwa mdogo, si ati alikuwa msichana mkubwa, alikuwa around tuseme 16 hapo ama 15. But ule dem alikuwa amechanuka, Alikuwa anajua life ya ghetto nini, yani huku life ya kuhustle huku nje kuzurura na wanaume nini. Huyo sasa ndiye alikujanga kusave kama wife wa Guka.
Mhm.
Unaona mchana anashinda na Guka, analala na yeye juu mimi si huko, usiku atakuja tulale na yeye hapo chini. Tulikuwa tunatandika kama blanketi chini, tulikuwa tunalala chini. Kwa hiyo tukaenda tukakaa. Nilipofika 12 years ndo kuna huyu pastor mwenye alikuwa anasomesha watoto wake. Tulikuwa tunaendanga hiyo church yake, alikuwa anasomesha watoto wa Guka. Kuja akasema, "Hey, na huyu mtoto ni mkubwa, sijui anafanya nini nyumbani, mbona anakaa nyumbani?"
Nyumbani.
Au akasema wachane, mamake atarudi atamsomesha. Huyo pastor akaendanga tena akarudi tena round 2. Akamwambia, "Ai, mama yake huyu na mama yake sijai muona ama sijai sikia amekuja. Huyu mtoto kwa nini haendi shule?" Sasa ndo ule mzee aliamua kunisomesha sasa.
Huyu pastor sasa. Mhm.
Sasa niko 12. Nikaingia nursery na 12 years. Ndo niliingia nursery. Niko nursery, life ni ile ile tu, kuni asubuhi nirudi ndo nikuja niende shule.
Oh, hii time mnasomeshwa bado mnaishi kwa Guka bado.
Bado tunaishi kwa Guka, tujatolewa kwa Guka, tujapata chance.
Oh. Ah.
Juu sasa hata tutaenda tuende wapi?
Mm.
Na si kitu singekubali niende niache bro yangu.
Mm.
Juu najua hata nikienda bro yangu ndiye atateseka zaidi.
Mm.
Juu hakuna mtu wa kumwangalia. Nikasoma nursery, nikamaliza. Huyo sasa huyo nani akasema, huyo pastor akasema na huyu msichana ni mwerevu, ako sawa. Mpaka maticha akasema like huyu msichana hata ni mkubwa, anaenda miaka 13, miaka 13 hawezi ingia class 1, ni mkubwa. Acha tufanye aje, tujaribu kumrukisha class. Nikaendanga nikafanya interview ya kuingia class 3 na nikapita. So nikajoin class 3. Hiyo ilikuwa sasa nikiwa na 13 years. Nikasoma hiyo. Sasa na kwa hiyo process nikiwa 13 years ndo nilianza kupata periods zangu. Nikiwa 13. But life ilikuwa ngumu ile yenye hadi siwezi pata pad. Nilikuwa navaanga viraka. Alafu niliishi na panty moja. Sasa nilikuwa navaanga viraka. Alafu unaona tulikuwanga tunakaa yani na uchafu. To an extent hadi unaona unapata chawa. Hadi imagine msichana ukiwa na chawa, uko mchafu, uko na ile gekore.
Gikore ndio chawa?
Uchafu, ile uchafu ya black ile inakaa sufuria.
Oh.
Na wewe ni msichana, hauogangi. Hata maji utachota lakini hautaoga. Hao wengine watatumia. Yaani wewe ndio kufanya kila kitu.
Hawapei time ya hata kupumzika.
Haupumziki. Juu mamako alikuja akakutupa huko.
Mm.
Sasa wewe ni ufanye kazi. Ukae vile wanataka. Juu utafukuzwa utaenda wapi? Na hiyo kitambo ilikuwa ile unaambiwa watu wanauana, utakatwa kichwa. Sasa mimi nilikuwa naogopa. So inabidi tu nimekaa nimevumilia. Nikakaa tukakaa na kukaa hivyo akitutesa. Nikafikanga class 7. Nilipofika class 7 sasa hapo hivyo ndo masomo yangu ilikatikia. Na ilikatika juu Guka alikataa tuendelee. Juu ule pastor alikuja akapigwa transfer akaenda Eldoret. Alikuwa askari.
Mm.
Akaendanga Eldoret. Sasa alienda Eldoret, akawa yeye kazi yake ni kutuma pesa shule nini. Sasa before ni drop shule, tunaona watu wa Guka walikuwa washaacha shule.
Mm.
Sasa hao vile hivyo walikuwa wameacha, Guka akasema, "He, mimi since watoto wangu hawasomi, pia we usomi."
Mm.
Sometimes unakuta ananituma hadi unakuta saa mbili, saa mbili utaenda shule wapi?
Mm. Shachelewa.
Nishachelewa. Nilikuwa nimezoea hadi kupigwa na walimu. Najaribu kuelezea walimu. Saa zingine wanajaribu kuelewa na ukikuja kwa Guka na watusi. Obviously kuja kwa Guka na kutusi na kurudisha.
Mm.
Mimi ikabidi tu circumstance ndo zilifanya nikaacha juu mateso ya Guka. Plus amekataa, amesema uendi hiyo shule, watoto wangu wameacha shule, wewe unasoma kwa nini? Ikabidi sasa nitulie. Anza sasa kuhustle. Hapo nikiwa sasa class 7 ndo ika happen. Juu ule nani, ule pastor bado alikuwa amelipia brother yangu nursery. Brother yangu alianza kwenda shule akiwa nursery. Sasa tukaendelea hivyo. Hiyo sasa hiyo nikiwa class 7 wakati nime drop out shule. Nikakuja kazi ni ile tu natumangwa soko kwenda kuchukua, kuomba nyanya, kuomba carrots. Si ati kununua, ni unaenda unaomba. Na unaomba, kulikuwa na watu wawili nilikuwa nawajua since nilikuwa sasa kadogo hadi ni Nikigrow tu, hao ndo walikuwa wanatupeanga nyanya na carrot. Sasa hizo ndio tulikuwa tuna hizo, hata mostly tulikuwa tunakulanga lunch carrot.
Mm. Mm.
Tunachukua carrot tunatafuna na maji. Hiyo ndio lunch. Sasa Guka after ameona nimeacha shule, nika nini, kuna mama alikuanga rafiki around. Akaniulizanga, na unaweza fanya job ya nyumba? Nikamwambia ya, naweza. Akaniambia sawa. Si ndo nikatoka nikaenda kazi ya nyumba. Nikafanya kazi ya nyumba, nikafanya fanya nikitumianga huyu mama do, nilikuwa nalipangwa 4K.
So hiyo kazi ya nyumba yenye ulipata ilikuwa the same area ama place tofauti?
Hapana, Kiambu.
Kiambu.
Kwa Kiambu, hatukuwa the same area. So nilikuwa natumia, nilikuwa na nini nyingi, so mimi sikuwa na simu. Huyu madamu wangu ndiye alikuwa anatumianga huyu mama do 4K, nilikuwa nalipwa 4K per month. Kitu so unajua anatuma tunalipa shule. Jadi communication na ule nini ilipoteanga, ule pastor.
Mm.
Sasa mimi ndo nilikuwa nalipia bro shule, chakula, hadi unakuta sina do. Nitatuma kaa 3K, nibaki na 1K. Hiyo ni ya matumizi yangu. Nikahustle, nikafanya fanya kwa hiyo mama, alikuwa mzuri, hakuwa mbaya. But na bwanake alikuwanga doc. So ilikuja ika happen, huyu daktari siku moja akakuja, akaniambia, "Eh, leo nimetengeneza kahawa, utakunywa?" Nikasema siwezi kataa. Juu kitu cha kwanza, huyu ni boss wangu, nimekaa nao.
Oh, daktari ni huyu bwana yake sasa.
Bwana yake, huyu ni boss wangu, nimekaa na yeye, ni mtu mpoa, like singeshuku huyu anaweza nifanyia kitu mbaya.
Eh,
Juu ni watu wamenitreat poa. Nikakunywa. The next thing yenye mi nakumbukanga nilijisikianga hiyo siku ingine. Nilikunywa kahawa nikajisikia kesho yake. Na hiyo kesho yake niko na spots za damu. Kitu ya kwanza ilikuja kwa mind like mbona ni nimespot ama ni maybe ni period hivyo vile zinakujanga. Maybe itakuja tu. Mi nikaachana but nilikuwa na feel pain hadi kutembea. Nikasema maybe tu ni sawa tu, haina shida, ni maybe ni periods hivyo ikamespot alafu kakapotea katakuja. Nikakaa hiyo mwezi ikaisha. Ilikuwa that hiyo ilikuwa 2016 sasa. 2016 mwezi wa 9. Yeah. Mwezi wa 9, yeah. Ilikuwa mwezi sasa ili happen alifanya hivyo mwezi wa 8. Nikakaa hiyo mwezi wa 8 nikingojea mwisho ikuje. Haikukuja. Haiku come period. So ule madam yeye ndiye alikuanga ana nini sasa, huyu boss lady yeye ndiye alikuwa ananibuyia pads nini, mimi juu mimi sikuwa natoka, mimi nilikuwa katoto, yaani msichana wa innocent anatulia tu, sina story za kutoka nje ati niende nikae vile house girl ugossip hivyo, sikuwa. Mimi nilikuwa tu nakaa. Sasa huyu boss lady jende alikuwa ananibuyia pad, akaniuliza, "Ai, na mbona hujaniitisha pad ama zijaisha hujamaliza zile zingine?" Nikamwambia, "Ai, mimi si nilimaliza, lakini ni kama periods zimeruka." Ni unajua sasa nilikuwa nadhania hormonal changes. Unaona vile msichana ukiwa mdogo huo zinaruka hata inasonga inasonga. So mimi nilikuwa nadhania ni hivyo.
Ruka.
Imeruka. Nikasema acha tungoje. Ai, lakini boss lady alikuwa uncomfortable kabisa. Ai, akasema, "Ama uko na mimba?" Sasa tuko mwezi wa 9. "Ama uko na mimba?" Nikamuuliza, "Mimba ya nini?" Akaniambia, "Hapana, mimi nakushuku, acha tufanye aje, tupime." Nikasema sawa. Akaenda akakuja nako ka PT, ka pregnancy test ako. Nikakojolea kachupa akapima, akaniambia, "He, unajua uko na mimba. Utaniambia hiyo mimba umetoa wapi na ni ya nani?" Nikamuuliza, sasa mimi mimba nimetoa wapi? Mimi sitokangi huku, mimba nimetoa wapi?
Mm.
Boss lady akasema, "He, hii mimba ni kama ni ya bwana yangu." Uwe. Sasa mimba ni ya bwana yake, of which ni ya bwana yake, juu bwana yake ndiye alinifanyia hivyo.
Mm.
Mi sikuwa na si ati ni kitu nilipata nikiwa willing ati nataka kupata.
Mm.
Sikuwa nataka na si kitu nilikuwa nimepanga.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa nimepanga ni brother yangu aishi life poa hadi ile siku nitakuwa stable ama siku yenye nitafikisha miaka ya kuolewa.
Mm. Mm.
So unaona hiyo ili happen tu ghafla.
Mm.
Madam Boss akasema, Sasa wewe juu hii mimba itabidi sasa umetoa. Juu mimi watoto wangu watakuja kubishania mali in future. Nikamwambia mimi sitoi. Na nikiweza toa nikufe.
Mm.
Na kwanza natoa, hiyo ni against God's commandment. Mungu hata mwenyewe akubali kutoa kuua, mimi si muuaji. Boss lady akasema hiyo utatoa, utatoa. Nikamwambia basi instead of unitoe, fanya aje? Nipe nini? Nipe fare na do zangu mimi niishie. Boss lady sasa hadi boss lady sasa ikakuwa ni vita kwa hiyo nyumba, yeye na bwanake. Wakapigana to an extent hadi mzee alifukuza bibi.
Oh, so venye alipata uko na mimba alienda kumuuliza.
Ni tabia yenye bwanake amezoea, anafanyanga hivyo na mahouse girl.
Kumuuliza? Oh, eh.
Unaona sasa ni daktari, hivyo sasa anajua vile anafanya.
Eh.
Sasa ni kitu amezoea. Wakapigana to an extent akafukuzwa. Kufukuzwa sasa bwanake anakuja ati sasa mimi nataka nikae na wewe nikuoe, nitakuweka poa. Mimi sasa umefukuza bibi yako, mimi uniweke, mimi sitaki, mimi si bibi yako. Na mimi siko ready kuharibu nini boma ya mtu.
Mm.
Nilikataa. Sasa akaanza ati kwanza unajua wewe ni vile wewe ni mtamu sijui nini. Nikamwambia hapana, wewe duaje, nipe fare ama do zangu. Huyo mzee alinipea tu fare. Sasa hakunilipa pesa yangu ya hiyo mwezi, joko amelipa mwezi wa 8, hakunipeanga hizo do. Mimi nikatoka, nikarudi Naivasha. Kuja Naivasha sina kwa kuenda, siwezi rudi kwa Guka.
Guka. Mhm.
Juu niko na mimba, nitaanzia wapi? Nilikuwa naombaomba hivyo place ya kukaa kwa mabeshte wenye tulikuwanga nao. Hadi ikahappen kuna beshte yangu tulimit, ule sasa ule dem mwenye alikuwanga wa Guka.
Mm.
Huyo juu sasa alikuwanga huyo dem alikuwanga hadi ashatolewa ball na Guka. Sasa huyo ndo nilikuja nikammeet, akaniambia hey, mimi hata nakuanga Eldoret, I'm married nini. Nikamwambia ai, si uni nini saizi si unaona vile niko chini, sina form, yani hata sina place ya kukaa. Akaniambia sawa, we twende.
Mm.
Nikakubali, nikaona ai, at least Mungu amenionekania, napata place ya kukaa. Nikamwambia tena mimi nitaenda nijipange pange, nikihustle ndo nipate duadi za mtoi nini. Yeah. Tukaenda hadi Eldoret. Tukafika stage. Huyo dem akaniambia aje, ebu wacha nikuje, simama hapa nakuja.
Kuja.
Ni Eldoret, sijui mtu, sijui kitu, yani hakuna mtu najua, hakuna place najua Eldoret. Mazo dem aliniacha Eldoret stage na akaenda. Nitaanzia wapi?
Hujui mtu, hujaifika hiyo place.
Sijawahi fika, nimeachwa stage.
Mhm.
So mi kitu ilikuwa inaniokolea hapo ni ile wamama wa vibanda hapo kwa stage. Naenda nalala kwa vibanda usiku, mchana naamka, niko na ball, naamka naosha vyombo, na nenda tu nashinda huko nikizurura nikioshea mavyombo na nipea food. Usiku nitaenda nijifiche tena hapo nilale. Mchana hivyo. Nikazoea, nikakaa hivyo, mimba ikafika 5 months. Ndo ikahappen nimepata jamaa. Jamaa akakujanga boy tu hivi. Akakaa, mimi nikamuelezea shida zangu nini nini. Jamaa sasa akanikubali, akaniambia mimi nitakuchukua wewe na bro yako, nitakaa na nyinyi. Tukaanza kudate hivyo.
So ikabidi umeendea paka bro yako Naivasha.
Hapana, sasa tuka date date hivyo kiasi. Nikamwambia by the way, Naivasha nyumba ni cheap.
Ni
Kuja turudi tuende tukahamie Naivasha. Jamaa akakubali, tukakuja hadi Naivasha. Tukachukua bro yangu tukaanza kukaa na yeye. Sasa huu boy nikakaa tu tunasukumana hivyo, juu nilimwelezea shida zangu akakubali, akasema atakaa na mimi na bro yangu, tukakaa tu vizuri. Time nilijifungua, but tulikuwa tunakosana, tunaelewana. Time nilijifungua ndo ika happen. Boy akaanza madharau. Like hadi ile kuja kunitoa hosi hakukuja. My own brother ndiye alikuja kunitoa maternity. Boy mwenye anasema ni bwana yangu sasa hakukuja kunitoa maternity.
Mm.
Nikasema tu ni sawa, sina otherwise.
Mm.
Niko na mtoto mdogo, nitaenda wapi? Nitafanya
Acha nivumilie tu.
acha nivumilie. Mtoi wangu akiwa na 2 weeks, jamaa akaanza kuniambia nataka kulala na mimi hadi hata sijapona. Nakataa. Nikikataa ni vita. Hadi alikuwa ananipiganga na chuma.
Ananitoa hadi ananitoa manguo, bro yangu anaona uchi ya sister yake hivi akinipiga. Jamaa aliweza, yani hadi alikuwa alifika place anakuja na madem kwa nyumba. Na ananiambia, hebu lala na huyu mtoto wako chini. Nashuka kwa kitanda, nalala chini. Yeye na dem wanalala kwa kitanda. Mimi saa hizo nimelala chini. Nawachemshia maji, nawapikia. Na saa hizo ati huko ndo nasema ni kwangu. Vita vita kila saa. Hadi brother yangu ikafika place akaniuliza, na saa hizo bado ni mdogo, kwani tabia utaishi kuteseka hivi? Utaishi kuteswa na mwanaume? Ati juu tunakaa kwake. Mtu hadi anakupiga mbele yangu bila nguo. Like, ilikuwa inauma brother yangu hata kama ni mdogo, lakini anaona hapana, hivi haifai. Mi nikasema acha tuvumilie kiasi. Juu jamaa hadi alifika mahali anatuacha njaa. Na saa hizo niko na mtoi mdogo huyo. Anatuacha njaa, anaenda, yeye atarudi jioni, hataki kujua. Mtoi wangu alipofika 3 months, mi nikasema sasa, sitakaa, acha niende nikahustle.
Acha nijitegemee peke yangu sasa.
Sasa niko tu kwake yes, lakini na hustle, naenda kushona neti, hizi neti za samaki. Naenda nashona, nashona nakuja. Sasa like jamaa hadi alijua nashona neti, anakuja anachukua hizo do. Huko kwa anaenda na huo mama mwenye anatusimamia, hata pesa. Unakuta hata umefanya kazi ya bure. Ndio ilifika place sasa, ai, nikaona hii mi sitaweza juu jamaa hadi alikuja akaniambia, unajua mimi nataka kukula nyuma sasa. Sitaki kukula mbele, nimeshachoka na mbele. Nikamwambia haiwezekani, hadi Mungu amekataa, amekataa. Mimi ni mwanamke na mimi kama mwanamke nimeumbwa kivyangu, so mi nyuma hiyo nikakataa na nikakataa, kukataa vita. Nikasema sawa. Sasa mi nikaanza kuhustle. Sasa pale kwa ile process ya hustle tutashona neti hivyo, nikaambia huyu madam, sina shona neti 5. Naambia msee nimeshona neti 3. Mpe hiyo so 3 ni sawa. Mimi niekee tu so 2. Hivyo. Nikaingia chama. Chama ndio ilikuja ikaniokolea. Tukakaa, mi niko poa, mi namuonyesha niko poa tu. Wewe fanya vile unafanya. Hiyo sasa kwa hiyo nini sasa hiyo time ya nilikuja kukula chama, hapo ndo nilibahatika nikatoka huko. Nikapata nikaona nikapata duka kiasi naweza rent. Juu that time nyumba zilikuwa roabe 200. Nikaona naweza rent, nikaenda kunini kulipa nyumba. Sasa second, unajua vitu za second ni mob. Nikaendanga nikanunua hizo vitu, nikakuja tukanunua tusufuria, kajiko, mattress, kablanketi. So mi nilikuwa ile na ujue this time tumekaa na huyu boy aliachishanga mpaka brother zangu kwenda shule juu siwezi mlipia, na yeye anakataa kumlipia, sasa inabidi tu tumekaa. So nilikuwa na nini, naenda naingia kazi usiku, naachia bro yangu mtoto, analala na mtoto usiku mzima akimpea maziwa, mi naenda kazi, naenda kushona hizo neti. Sasa tukakaa mpaka nikarudisha hadi bro yangu shule, nikishona tu hizo neti. Sasa usiku naachia bro mtoto na mchana nakuja asubuhi anaenda shule, mi nabaki mchana mzima na mtoi. Mi kazi yangu naenda kazi usiku, mchana nashinda na mtoto ndio brother yangu aende shule. Sasa ikafika place neti zikakatika, hakuna job. Nikaona the only thing inaweza nisaidia, kuna watu walikuwa wanachimba hizi minyongoro, nikaanza hiyo job.
Nyongoro ni ile vitu ya kushika nayo samaki.
Hizo worms. Nikaanza kuchimba hizo. Sasa ili tu survive. Sasa nikaanza nachimba nauza, kama siku yenye siingii hiyo naenda kufua vibarua za kufua nguo. Sasa nilikuwa nafanyanga hivyo, nikafanya. Sasa brother yangu alifika, vile alifika class 7 ndio aingie 8. Ikawa anatakikana birth certificate ndio juu ya kufanya KCPE. Nikawa sina, like hakuna vile naweza fanya. Juu sina ID. Guka kwenye walikuwa wanakaa walihamanga, sijui ni kuhama ama sijui aliendanga kwao. Juu hata sikuwahi jua ushago, hakuna mtu anaweza nisaidia, hakuna siblings wa madhe ati nini, juu hata sijui kwenye waliendanga hadi hao. Sasa ikabidi nimeomba mama fulani amnini atusaidie na birth, nini ID yake tuchukue birth, tukachukua. Brother yangu akaingia class 8. Sasa kwa nini hiyo nini sasa class 8, unajua sasa class 8 lazima kijana atairi akimaliza. Sina do.
Juu kwanza Januari niliendanga job ya nyumba akiwa class 8 hiyo Januari, nikafanya miezi 4. Nikalipwa miezi 2, nilikuwa natuma rent, do ya food, school fees. Ona pia kuna katoto kangu. Sasa nikituma nini, nikituma hivyo sasa nikafanya miezi zingine 2, hizi miezi 2 sikulipwa. Tulikosana na huyo mama akanifukuza. Yeye naye alikuwa zile bwanake ananitaka, mimi hata bwana yenyewe hata sijai hata msalimia. Mimi hata Mungu anajua like sikukuwa hadi shughuli. Nikatoka huko nikakuja. Sasa nikakuja like sina kazi sasa. Worms ndio hizi zimepotea, watu wamekuwa wengi. Sasa kazi ni kibarua ya kufua ndio imebaki. Naona kibarua ya kufua utapata daily. Brother yangu akafanya KCPE akamaliza. Nikakuja sasa hiyo time ya kutairi sasa ndo sina pesa na nafaa tairi. Ilibidi tu niongee na vijana. Afu nilikuwa sasa that time nilikuwa na date. Nilikuwa sasa unaona juu ya mashida manguo hakuna, inabidi tumetafuta boyfriend wa kushikilia, wa kuokolea just in case ukose kitu unaona hivyo. So boy alikuwa ananiokolea na yeye ndiye aliniokolea bado time ya bro yangu hivyo wanakuja kutairi, alienda kaongea na maboys na mimi pia nikaongea na kadhaa, wakasaidia bro yangu wakatairi na akanini ndio sasa hiyo pia kutoka, unajua lazima upikie watu, but mimi nitawapikia tu chai juu sikuwa na ati do ati naweza piga sherehe nini, napikia tu chai wakakunywa. Bro yangu akakuwa sorted hapo, na huyo boy aline ile tulikuwa na date, tukarudi tukakosana tukaachana na akaniachana ball ya second born.
Sasa hiyo uko na watoto wawili.
Sasa niko na watu wawili. Bro yangu naye alisaidika akapata sponsor wa kumsomesha.
Oh,
Saizi ako form 2.
ako form 2.
Yeah.
Bado ako Naivasha ama amerudi Naivasha?
Eh, ako Naivasha.
So akifunga shule huwa anakaa kwa nani?
Tunakaa na yeye.
Aha,
Hata anaendanga day kwenda na kurudi home hivyo.
aha. Oh, so umebaki na watoto wawili.
Nimebaki na watoto wawili.
Sasa hii unafanya job gani?
Ah, siko job saizi.
Aha,
Eh, lakini najua nitapata. Juu hadi sina ID, sijai kuwa able kupata ID.
aha,
Nimejaribu imeshindikana, like ile vitu unaitishwa una. Niliishi kwenda kwa chief kuchukua ID, wananifukuza.
aha.
Juu sina any documents. Mimi nitajulikana mimi ni wa nani? Leta basi death certificate. Death certificate sijui kama mama alikufanga ama ako uhai, sijui. Hiyo hapo sijui.
Na wale wote wenye walikupea mtoi, kuna mwenye hata mmoja amemake effort kutafuta mtoto ama kukupigia kujulia hali?
No, juu sikuwa na simu. Hata line natumia saizi ni ya kuregistiwa.
Mhm. Wa. So pengine pale kuna mtu anaona hii video na ako na kazi anataka kukupea, anaweza kupata aje na anaweza kupata wapi?
Saizi bado mtoi ni mdogo, so kwenda kazi itakuwa ngumu juu siwezi mwacha na sina mtu wa kumwachia, ati mtu naweza trust.
Aha. Mhm.
Kitu ya kwanza mimi siwezi trust mtu na mtoto wangu juu pia mimi kulingana na yale nimepitia.
Mhm. Mm.
Naona bado naogopa.
Na huwezi taka mtoto wako pia apitie shida kama hiyo.
Siwezi taka mtoto wangu hata acha mtoto wangu, mtoto wa mtu mwingine, siwezi taka apitie ile mi nimepitia.
Mhm. So pengine tunataka kukusaidia na mchango kidogo, tutakupata aje?
Niko na namba ya simu.
Ehe, unaweza tuambia?
Namba yangu ni 07 16 45 6153.
Mhm.
Yeah.
Alafu maybe kuna watu wanapitia the same problem kama zako sahii kule nyumbani. Unaweza penda kuambia nini ama unaweza taka kuambia nini pia wao?
Mi naweza taka kuambia aje, wasiwai give up. Na God has a purpose. Yeah. Yote unapitia, Mungu anajua. Eh. Na huwezi jua hapo mbele chenye Mungu amekuwekea. Mimi ningekuwa ku give up, saizi ningekuwa nishakufa maybe tuseme. Juu kuna time nilikuwa natumia drugs.
Oh.
Nikakaa hivi siku moja tu chini. Yaani drugs ile ninatumia to an extent nimesahau watoto wetu. Siku moja tu nikakaa chini hivi nikajiuliza, natumia hizi vitu na hazinisaidii, zinanipeleka wapi? Watoto ndio hao, wanateseka, watapitia yenye mimi nilipitia. Kwanza niko na msichana, mtoto msichana, hapana, nikaona hii kitu hainisaidii, acha tu niachane nayo. Na hivyo ndo niliacha.
Wah. So guys, kama mlivyosikia, hiyo ndio life story yake, na tumesikia bado ako na story ya drugs, so lazima tutamtafuta for part 2 utuambie Ni nini ilifanyika hadi ukaamua kuchip in kwa drugs? What happened? And ulianza kutumia drugs gani na gani na gani na kwa nini?
Tuseme ni depression, kitu kaa depression juu aungewe ile situation ilikuwa nilikuwa najiuliza, mbona mimi, mbona nipitie haya? Lakini hadi nikikaa nikiimagine mimi vile Guka alikuwa ananifanyia, nasema hapana, acha nimeze hizi vitu zinitoe stress, hata niache kufikiria. Yeah.
Okay guys, then tumesikia tutamtafuta atatupea hiyo story ya drugs, tujue kunaenda aje na pia tutajua anaendelea aje, watoto wanaendelea aje. But for now tumsupport penye tunaweza na tutabarikiwa sote, si ndio?
Amen.
Kitu mimi naweza kuambia usi give up.
Yeah, siwezi give up.
We uendelee kuwa strong, Mungu atafungua njia.
Amen.
See you next time.
Thank you.